Kipindi chetu cha maisha ughaibuni bado tuko na ndugu yetu Bwana Chanjadi, tunazidi kumwaga moto, lakini pia bila kusahau, msisahau kusubscribe pia channel yetu na kuchoose na kucomment pia. Namba zetu za simu ni 0756 21 24 35. Hiyo ni namba yetu ya Voda. Namba yetu ya Tigo ni 075 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, unaweza kutu join kwenye WhatsApp pia, tunapatikana kwa namba hizo zote mbili. Tunazidi kumwaga moto na Bwana Chanjadi hapa. Kuna mtu mmoja, kabla ya kuendelea kidogo mbele, kuna mtu aliuliza kuhusu wale watu ambao ulienda mkavamia kwenye ile nyumba mkakuta kuna mithili ya damdam na viungo vya binadamu. Alikuwa anataka kufahamu vizuri wale watu ni nani na
Na wale ni satanism na wale vile wanaitwa vampire, wanajulikana wale watu, wanaishi Amerika, wanaishi Itali, na katika Afrika wale watu wako ni South Africa, wanajulikana na washai kumtafuna vile vile Mtanzania mwenzetu.
Wale
Sema nitawafungulia story jinsi Mtanzania mwenzetu alimkamata vipi, au niwafahamishe sasa hivi.
wafahamishe kidogo afu tuendelee na story tu pale tulipoishia.
Walimkamata mwenzetu wale Mr. Richard. Richard alikuwa ana mmoja anamuuzia madawa ni mteja, na mke wake mteja vile, lakini alimwambiaje, mimi nikisafiri mke wangu usimuuzie madawa.
Madawa.
Richard akawataka kusikia.
Kusikia.
Yule bwana akasafiri kwenda zake Itali huko. Mwanamke wake sasa alikuwa anakuja naye, anajua kabisa anaenda nyumba ile pale. Mwanamke wake akawa anakuja pale, alipokuwa anakuja Richard
Anamuuzia.
anamuuzia, lakini ashaambiwa huyo taa akija usimuuzie kama mimi sipo. Yeye haelewi, akawa anamuuzia kwa tamaa za hela, si unajua, anamuuzia, baadaye akazoeana sana. Yule mwenyewe akanampigia simu, akawa Richard anatoka anamfuata mpaka huko kwake.
Kwake.
Yule bwana anatoka zake Itali kama katika miezi 4 hivi, anatoka zake Itali anamkuta mke wake mteja wa maana, ushanielewa? Na yeye ndio anavutaga madawa na mke wake akisafiri, mke wake tena inabidi na kualiabu tena madawa atapata wapi? Ushanielewa? Lakini bwana Richard akawaelewi. Kumkuta yule mke wake baada ya miezi 4 akamkuta mteja sana, huyu madawa anapata wapi? Hebu twende bwana madawa. Akawa anakuja naye na gari, akijua anakaa ndani ya gari anaangalia mchezo. Hapa yule usi ndio mwambiaga mimi asimuuzie, kanikeuka sasa hivi anamuuzia madawa, basi mwache mimi
Tamuonesha.
nitamuonyesha. Anaelewa? Yule bwana akapigiwa simu anakwenda mpaka kule. Yule bwana karudi, lakini anabana ndani. Unaelewa bwana? Sasa yule si akawaelewi. Unaelewa? Ndio siku akawaita wenzie kama watano hivi. Bwana anamwambia mkewe, mwite yule mtu atuuzie madawa. Bwana Richard kama kawaida yake, akija anaongea madawa, anafungua geti, anaingia ndani. Au hivyo. Kaja kuingia ndani, kumbe yule mwanaume yumo na kashawaita wenzie mavampaya. Lakini Richard hajakuwa mnyonge mnyonge kama mimi hivi. Richard mwenyewe anacheza cheza karate kidogo, anajiamini, afu mwili kidogo mkubwa.
Mkubwa.
Kuingia ndani, geti limefungwa kama kawaida, akimaliza madarasa anabonyeza anatoka. Wale mabwana wakamchenjia ndani. Kuingia ndani wale mabwana wakatokeza, akaambiwa hapo Richard kashacha madawa. Akaambiwa si tulikwambia sisi wewe Bwana Robinson. Anamwambia nilikwambia mimi usimuzie madawa mke wangu.
Madawa.
Leo imekuwa vipi sasa? Angalia mke wangu jinsi alivyo. Unaletea masiara. Kumbe yule mkewe ni angel wa masatanism. Masatanism ni vampire, yani binadamu lakini wanaabudu shetani. Unanipata kini ya watu?
Nakupata.
Ehe.
Wala wakamuibukia, kwambia nini wewe? Kunde choroko, kunde choroko, kunde choroko. Sasa leo utaliweza vizuri na kaa chini. Bwana Richard akukubali. Ndani kikili kikili sasa. Na kama hivi afu kuna kifleti kimoja juu au hivyo. Ndenge ndenge Richard kila kipiga kaleti zake. Wale majamaa anakuja tu, unajua.
Mm.
Bwana Richard akatokea dirishani baya mpaka chini.
Mm.
Bwana Richard anatoka baruti. Wala wakafungua geti, wakatoka na mapikipiki yao, wanamkimbiza. Wanamkimbiza. Katika kumkimbiza Bwana Richard kutokana kidogo na mazoezi akawaleta yule mpaka tunapokaa.
Mm.
Sasa tunapokaa ni gorofa na tukae si pekee, tunakaa na watoto wengine wa ajabu ajabu, unajua bwana.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi tulipomuona yule anakuja mbio na maonda amkimbiza chini, tukafunga geti lile kwa kuwaogopa wale majamaa.
Mm. Mm.
Ikabidi mwana Richard anakuja pale na kashachoka, akaona da, tumemfungia geti huyu.
Mm.
Na sisi kutoka na tunaogopa akiingia ndani itakuwa balaa kubwa.
Mm.
Kabidi tufunge geti, Richard amalizane nao nje.
Mm.
Ushanielewa?
Mhm.
Richard kabidi akataka kuforce aruke ndani ya geti. Katika kuruka ndani ya geti wale washafika. Bwana Richard anapandisha mguu mmoja, geti lina mazunguko kama ile pale.
Mm.
Wakakamata mguu wakamfanya tu, chuma kikamwingia hapa.
Kwenye mbavu.
Pele mbavu hapo. Richard akakanasa hapa, aende kule aende kule. Wale mabwana wakabebeshana wakambandua. Wakampigiza chini, ushanielewa bwana. Wale mabwana sio wako fiti wale, wakamkamata chini bwana. Saajabu sisi tuko juu kule tunaangalia mziki pale chini au wewe?
Mm.
Ndio tunaona ananyonywa damu na ule ule mwanamke ule akanyonya mpaka kamaliza. Akaja yule mmewe, wamemkamata kama kuku.
Mm.
Akaja yule mmewe akanyonya. Na hapo hapo kuna mwingine kumwona kang'ania katika shingo hapo.
Mm.
Kasakata mshipa, ananyonya damu huyo kang'ang'ania pale tu.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Wakamnyonya damu ule jamaa mpaka wamemaliza. Wakamwacha bwana Richard, tunaona kakauka.
Kauka.
Na sisi hapo simu tunapiga kwa polisi.
Mm.
Jamani, jamani, ndugu yetu anakufa huku, ndugu yetu anakufa, ndugu yetu anakufa.
Mm.
Mara wale majamaa karibu na kumaliza, wanatokea polisi, mwanamke na mwanaume, katika nini tenga kule tunaziita tenga, gari zao za polisi zile.
Mm. Mm.
Kufika kama pale bao wanaona mchezo, wakasimama, tunashangaa hawajashuka, wanaangalia tu ile balaa wale watu wanapofanya pale.
Mm. Mm. Mm.
Wale watu walivyomaliza wakainuka kuinuka, lakini wameshaloa damu wenyewe vile midomoni humu nini juu, unajua damu inapotoka kwa mtu na anavyonyonya.
Mm. Mm.
Wakaangalia wale polisi, wale polisi wakawa kimya na vioo wamepandisha.
Mapandisha.
Hatujaona kufungua milango wala kushambulia kupiga bunduki. Wale watu wakaingia katika maonda yao, ndumu, wakawasha yale maonda wao, wameondoka zao. Baada ya kuondoka, ndio naona polisi wamekuja pale, wameshuka, wanamwangalia angalia. Mara amekuja gari lingine la polisi.
Mm.
Ile gari lingine la polisi linatokea kule na wao ndio wanapishana nao, anakuja pale, watu kwanza wanataka statement sisi wape.
Mm. Mm.
Sisi sasa tunaita complain, tunamwambia ah, sisi muone watu wale wanapofanya vitu vile, na nyinyi si mmepishana nao ndio wale.
Mm.
Sasa nyinyi statement hiyo statement gani sisi tutoe hapo?
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Wala wanaangalia. Ndio mara yangu ya kwanza na siku yangu ya kwanza kuwajua, ndio mara ya kwanza na mara yangu ya kwanza kuona, ndio wanatufahamisha wale mashetani wale ni satanismu, wale sio watu wa kuleta ujamaa nao.
Kuona. Mm.
Alafu kile chama kikubwa, kumbe kuna wengine mpaka mapolisi mle, kuna wengine watu wakubwa, yani kile chama kinajulikana, kinajulikana.
Mm. Kujulikana.
Mshanielewa?
Mm.
Na wana hela ile mbaya na wanakaa milimani huko.
Sawa, turudi sasa kwenye stori yetu sasa.
Ndio sikio, ngoja nimalizie.
Turudi kwenye stori yetu sasa. Mm.
Ndio sikio tunaambiwaje wale ni satanism. Ndio tunawaka mbona ni satanism. Unanielewa kile?
Mm.
Na mara ya pili nikaja kumuona mmoja Brown hapo tunapokaga, tunapovutafuta madawa, tunapouza madawa, unaelewa?
Mm.
Alikuja akanunua madawa, akajichoma sindano akanunua madawa kama kumi hivi, akatia yale madawa yote, akajichoma akaja na onda lake, akafa pale pale.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kufa siku tunamwangalia, kile zile nguo alizovaa kumbe wenyewe anajulikana.
Mm.
Tunashangaa kuja polisi na likaja gari la maiti limempima, hawajamchukua.
Mm. Mm.
Wakaongea bwana usatanizi. Mara masaa matatu tunaona wenyewe wamekuja na benzi moja kali sana la milango 6 na maonda kama 9 hivi au 10, wamekuja wakamchukua wakamtia katika ile gari. Lakini muda hiyo yote alokaa alikuwa kama kaanza kubadilika hivi,
Mm.
unaelewa? Kumbe wale wanajuana kwa machata yao na nguo zao, na mpaka hizi cheni zinazovaa hizi zinakuwa zina ndudu zake za kidesign design.
Mm. Mm. Design.
Basi wakamuingiza hao wakaondoka naye. Lakini mapolisi walikuja wamemuona hawajamchukua.
Na sio kaida yao.
Na sio kawaida yao, wakati ukifa pale polisi wakiandikisha kila mtu achachukuliwa, lakini tunashangaa siku ile hajachukuliwa, wakaja wenyewe tu.
Mm.
Walipokuja tu na siku waona tu kajokolea mavampaya. Shauri wale nao ukiwaona 6 5 unawajua kabisa hawa sio binadamu kama mimi. Kama mimi.
Kama mimi.
Sio utamkuta mtu kamwagika minywele hadi chini, onda anaendesha la sanamu la ajabu, mwingine unaweza kukuta fufu la mtu mbele, ndio unaweza kukuta mshoka, mtu unaweza kukuta na bunduki mkubwa huku nachungulia nje huku anazo tatu sijui huku kibegi kina bunduki nini, yaani ukimuona tu unajua huyu sio mwenzangu, yaani kama watu wanacheza wrestling wale. Naona watu wanacheza wrestling Amerika wale, ndio masatanism sasa.
Mm. Mm. Sawa. Twende kazi. Twende kazi.
Haya, sasa sikiliza, unaona bwana yule bwana Sancho alivyotuchukua sasa pale kusema nyinyi gani bunduki hamjui, njoni nikufundisheni.
Mm. Ndio ashafundisha tayari pale.
Ehe, ndio watu wakatufundisha sasa hapo bunduki. Sasa hapo ndio kuanza kazi sasa hapo mzuri kutujua sisi nani sasa.
Mm. Mm.
Unajua Tanzania nao sisi nao sio wanyonge wakati tunapotolewa uoga, unanielewa?
Mm. Mm.